Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Shukrani zetu za dhati zikuendee wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujafanya hivyo, tukuombe tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupokea video zetu. Sisi kama ilivyo ada, kazi yetu ni kuhakikisha upitwi na habari yoyote ambayo inachukua nafasi kubwa mitandaoni, lakini hata zile ambazo bado hawajasanukia, sisi tunakupa mapema kabisa ili uweze kujua mambo mengi ambayo yanafaa wewe kuyafahamu zaidi kutoka kwa wasanii wetu wa Tanzania, East Africa, Africa na worldwide pia. Hii ni Mino TV na mimi naitwa Nondo Official. Unaweza kunifollow kupitia Instagram, lakini pia usisahau kufollow kama Mino TV underscore TZ kwenye Instagram ili tuendelee kupeana habari mbalimbali kwa pande hizo pia. Moja kati ya maswali kutoka kwa mashabiki wa Kings na wale wapenzi wa muziki mzuri nowadays ni kuoji about msanii K2GA. Yuko wapi K2GA? Mbona yupo kimya sana? Mimi nimekutana na hizo comments sana kwenye page ya Kings Music Record, lakini pia hata page ya ALIKIBA ya Instagram. Anaulizwa sana hili swali, wapi K2GA, wapi Abdukiba, mbona washikaji wapo kimya design kama wameondoka Kings Music Record? Kuna watu wengine hadi wanafikia tu wanauliza, je, K2GA bado yupo signed under Kings Music Record au tayari na yeye kaisha sepa? Cause ukimya umekuwa mwingi sana na mshikaji afahamiki yuko wapi. Sasa tulikuwa tunaendelea kupekua baadhi ya mambo, tuangalie ukweli uko vipi. Je, bado K2GA yupo Kings Music Record au tayari kaishajingoa? Na kama yupo Kings, why yupo kimya sana? Na labda kipi ambacho kinaandaliwa kwa ajili ya K2GA? Swali lingine ambalo mashabiki wa Kings wamekuwa kihoji mara kwa mara mitandaoni ni why licha ya K2GA kuwa firstborn wa Kings Music lakini bado hajapata kolabo ya ALIKIBA. K2GA atokea Mwage Wino Kings hajawahi kuipata kolabo ya yeye na ALIKIBA. Of course ameimba na ALIKIBA katika nyimbo tofauti tofauti, lakini ile kolabo ya K2GA featuring ALIKIBA bado hajawahi kuipata K2GA. Watu wamekuwa wakihoji mara kwa mara mitandaoni, wanajiuliza why, mbona K2GA anaimba vizuri sana, ni fundi, na kwa kweli kwa uimbaji wake yeye na ALIKIBA siku akipata collaboration kitu kinaweza kuwa kikubwa sana. Why huyu jamaa hajawahi kuimba na ALIKIBA? Ni ALIKIBA anambania au ni K2GA ndo hapendi? Nadhani yote hayo tulikuwa bado hatujapata majibu, lakini nadhani video ambayo ALIKIBA leo ameposti yawezekana ikawa nusu ya majibu ya kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wanajiuliza about hatma ya K2GA. Je, yupo Kings? Je, kaondoka? Kolabo na ALIKIBA vipi? Hayo maswali yote naamini katika hii video ambayo ALIKIBA ameweka inaweza ikatusaidia kujua ni kipi ambacho kinaendelea Kings Music Record. Pale Kings wamepita wasanii wengi na kila msanii aliyepita pale Kings Music alipata nafasi ya kufanya kolabo na ALIKIBA, isipokuwa wasanii wawili, nadhani ni K2GA na Vanilla Music ndio wasanii ambao hawajapata hii blessing ya kufanya kazi na ALIKIBA. Wengine wanaweza kusema mbona jamaa anasema ALIKIBA hajawahi kufanya kolabo na K2GA, Masozi vipi, Ndombolo vipi? Hizo ni kazi ambazo si za K2GA. Mfano tukizungumzia Masozi, Masozi ilikuwa ni ngoma ya Chid amemshirikisha ALIKIBA na K2GA. Kwa hiyo hiyo ni collaboration ambayo Chid ndo kawashirikisha. Ukiangalia kwenye upande wa Ndombolo, Mwambie Sina, hizo ni kazi za kundi, hazikuwa kazi za K2GA. Ina maana zile ni Kings Music Record Group ndo wamekaa wakafanya hiyo kazi. Sasa tunachouliza sisi ni why ALIKIBA hajawahi kufanya collab na K2GA, yani ALIKIBA featuring K2GA, K2GA featuring ALIKIBA, wao wawili tu. Kama nilivyokuambia hapo awali, K2GA ndo msanii wa kwanza kusaini Kings Music Record, ndo akafuata Abdu, akafuata Chidi, Kili, na akaja hadi Vanilla, na labda wengine wataendelea Mungu akitaka. Lakini sasa licha ya kuwa firstborn wa record label ya Kings, why hajaweza kufanya kazi na CEO wake? Nadhani hilo ni swali ambalo hata wewe umewahi kujiuliza sana. Chidi alifanya kazi na ALIKIBA Masozi, lakini pia akafanya naye kwenye Rockstar ambayo walikuwa Chidi, Ommy Dimpoz na ALIKIBA. So Chidi mpaka anaondoka Kings alipata blessings za collaboration mbili akiwa amesimama na ALIKIBA, ukiachana na zile za Kings Music Record. Hapa naizungumzia tu Masozi ya Chidi na ALIKIBA, lakini Rockstar ya ALIKIBA, Ommy Dimpoz and Chidi. Ukija kwa upande wa Abdukiba, Abdukiba na makolabo kibao na ALIKIBA, siamini kama hata kuna haja ya kuyataja, lakini Ainogi nadhani ni latest collaboration ambayo ALIKIBA aliachia akiwa na mdogo wake Abdukiba.
Ukiachana na hiyo, tukija kwenye upande wa Tommy Flavour. Tommy Flavour kwa sasa na magoma matatu ambayo ameshirikiana na ALIKIBA, ikiwemo Omukwano, lakini pia baada ya Omukwano wameachia kazi nyingine jana ambayo ALIKIBA ndo kamshirikisha Tommy Flavour, lakini pia Tommy Flavour alimshirikisha ALIKIBA kwenye Jaja. Sasa inakuwaje kwa upande wa huyu kijana K2GA? Tukija kwa upande wa Kili. Kili alifanya ngoma na ALIKIBA inaitwa Gubu na wakishuti hadi video kabisa kabla hata hajaondoka, na ilikuwa moja kati ya ngoma ambazo zilifanya poa. Siku ya leo kupitia ukurasa wa Snapchat wa ALIKIBA ameshare video akiwa studio kwake Kings Music Record Studio, ana design kama anarudia mashairi ya moja video tulikuwekea jana, akiimba wimbo mmoja ambao ni design kama watu wameanza kucheka, labda anawachana Yanga kwa sababu ameimba mambo ya utopolo sijui nini humo ndani. Nadhani wale waliofuatilia video yetu ya jana watakuwa waliona hiyo video ambayo ALIKIBA anaimba hivyo. Sasa leo ALIKIBA amechapisha tena video nyingine akisikika tena anayarudia yale mashairi ya jana, na imesikika jingo ya K2GA kipindi ALIKIBA akiwa anarudia ya mashairi, jambo ambalo limeleta meaning ya kwamba yawezekana tunaweza kupokea collaboration ya ALIKIBA featuring K2GA very soon, kwa sababu hata meneja wa K2GA alishatuambia mitandaoni kwamba msanii wake anajipanga kisawasawa na akirudi anarudi kivingine zaidi. So kama mkao wa kusubiri, inawezekana very soon ukapokea kazi ya ALIKIBA featuring K2GA au K2GA featuring ALIKIBA.
Kuna watu wanalicheka ilivyoimba jana. Badindo bolo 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 tolima bokolo bokolo malalinga bolo. Kuna watu wanalicheka ilivyoimba jana. Badindo bolo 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 tolima bokolo bokolo malalinga bolo.
Yo, K2GA hapa Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,